Jina lako na
Jina langu naitwa Mhandisi Mack Lymo, ni mkurugenzi wa zana za kilimo katika Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Idara yetu ya zana za kilimo inahusika hasa katika kubuni sera, mikakati na mipango ya kuendeleza matumizi ya zana bora hapa nchini, ikiwa ni pamoja na zana zinazotumia mikono, zana za wanyamakazi na zana za matrekta. Kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 tumekuwa na ongezeko la matumizi ya zana za kilimo kutoka 10% mwaka 2005 mpaka 14% mwaka 2015. Zana hizi ni zana za aina matrekta ya mkono na matrekta makubwa, na yameongezeka hasa katika kilimo kutokana na juhudi mbalimbali zilizofanywa na serikali katika kuweza kuwawezesha wakulima kupata zana hizi. Zana hizo zimepatikana hasa kupitia mipango ya DADIPS, ile mipango ya maendeleo ya kilimo ya wilaya, ambapo wakulima waliobuni miradi ya kuongeza matumizi ya zana bora waliweza kupewa zana kwa kuchangia 20% ya gharama. Pia kulikuwa na mpango wa DASIP katika kanda ya Ziwa ambao nao pia uliwezesha wakulima kupata zana bora kwa kuchangia 20% ya gharama. Na zana zile kwa ukweli zimesaidia sana wakulima kupunguza harubu, kuongeza maeneo yanayolimwa na kuongeza uzalishaji. Mfano, mwaka jana tuliona wazi kwamba kulikuwa na ongezeko kubwa sana la uzalishaji ambapo hata masoko yalikuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tukazanie vile vile mambo ya usindikaji kuongeza thamani, ili basi mazao ya wakulima yanapozalishwa yaweze kuongeza thamani kwa nia ya kupata soko la uhakika kwa ajili ya zana hizo. Pia tunafurahi kwamba matrekta yaliongezeka kwa kiasi kubwa kuanzia mwaka 2005 hadi 2014, ambapo jumla ya mwaka 2005 kulikuwa na jumla ya matrekta 16,746, lakini sasa hivi mwaka huu 2014 mwishoni, kwa maana ya 2014 mwishoni kulikuwa na jumla ya matrekta 11,276 ambayo yanafanya kazi. Pia matrekta ya mkono yaliongezeka kutoka matrekta 210 mwaka 2005 hadi matrekta 201 mwaka 2005 hadi kufikia matrekta 6,778 ambayo yapo sasa hivi yanafanya kazi ya mkono. Pia hata zana za wanyamakazi, matumizi ya wanyamakazi mwaka 2005 yalikuwa eneo linalolimwa lilikuwa linalimwa kwa 20% tu kwa wanyamakazi, lakini sasa hivi limeongezeka hadi kufikia 24%, na hivyo kupunguza utegemezi kwa jembe la mkono kutoka 70% hadi 62% za sasa hivi. Juhudi nyingi zinaendelea kufanyika ili kuwezesha wakulima kupata zana hizi, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa ni uwezo mdogo wa wakulima kumudu kununua zana. Lakini basi tukaona ni vyema tubuni mikakati itakayowezesha wakulima kupata zana, ikiwa ni pamoja na kutumia dhamana za walizonazo kama zina hati miliki, na pale wanapokuwa hawana hati miliki basi wajiunge na vyama vya akiba na mkopo, ambavyo vile vyama vinawadhamini kuweza kupata mikopo ambayo vyombo vya asasi za fedha zinawapatia mikopo kwa ajili ya kununua matrekta. Pia serikali imebuni namna ya kuwezesha wakulima kupata zana, ikiwa ni pamoja na kubuni mfuko wa taifa wa pembejeo ambao umekuwa na chachu kubwa sana ya kuweza kuwapatia wakulima zana, ikiwa ni pamoja na kuwakopesha matrekta makubwa na madogo, kuwakopesha sasa hivi zana za usindikaji, zana za kuvuna na vile vile hata kuwakopesha vyombo vya umwagiliaji, zana za umwagiliaji. Kwa hiyo juhudi hizi zimeendelea kuungwa mkono hasa na serikali katika azma yake ya kuanzisha benki ya wakulima ambayo mwaka huu inazinduliwa na itaweza kuweza kutoa mikopo ya gharama nafuu kwa wakulima ili waweze kumudu kununua zana za kilimo. Na kama mnavyoona katika Nane Nane mwaka huu, wauzaji wengi wa zana wameitikia mwito wa serikali na wameleta zana nyingi kuzionyesha, na benki zote ikiweko benki ya NMB, benki ya Taifa, benki ya kilimo naye imekuwa mstari wa mbele katika kutoa mikopo. Pia kuna shirika kama la PAS ambalo nalo limekuwa limewezesha mkulima kuandaa miradi ambayo ile miradi yenyewe ndio inayohusika katika kuwezesha wakulima kupata zana. Pia kwa kushirikiana na watu binafsi hao wasambazaji wa zana, wizara imebuni mkakati wa kuweza kuwapatia wakulima wenye tangulizo la awali la 50% Waweze kupewa zana. Zana inakuwa ni dhamana na wanakopa ndio kufanya kazi, baada ya kurudisha zile pesa basi wanakuja kulipa lile deni lao katika benki husika. Kwa hiyo ni yote hii ni mikakati inayoweza kuwasaidia wakulima kupata zana bora, wale ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kumudu kufikia masharti ambayo yanawekwa na asasi za fedha au hata hawa wamiliki wa vyombo wanauza hivi vyombo vya zana bora za kilimo. Pia tunaomba tuwahamasishe wakulima kwamba unapokuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba, hii itakuwezesha sana kuweza kupata uwezo wa kununua zana. Na zana hizo ndio zinazowezesha sisi kuongeza uzalishaji, kuongeza eneo linalolimwa, kupunguza harubu na vile vile kufanya kilimo kivutie kuliko kilivyo sasa hivi ambapo tunatumia zaidi jembe la mkono. Na kama azma za viongozi wa SADC na Jumuiya ya Afrika walivyofikia lengo lao kwamba mwaka 2025 jembe la mkono iliwekwa katika makumbusho na isitumike katika kilimo, basi mikakati yote hii ni katika kuwezesha kufanikisha hiyo azma hiyo kwamba tutumie zana bora zaidi katika kilimo ili tupunguze harubu, tupunguze uzalishaji, tuongeze maeneo yanayolimwa na vile vile kuweza kupata tija zaidi. Nashukuru sana kwa kusikiliza.
Asante mhandisi, tungependa kujua hivi sasa tathmini ya eneo linalolimwa kwa kutumia zana za kilimo, zana bora za kilimo,
Eneo linalolimwa kwa kutumia zana za kilimo sasa hivi, eneo la zana za bora za kilimo sasa hivi hasa hasa jembe la mkono, jembe linalokokotwa na wanyamakazi na matrekta inafikia wastani wa hekta 4,000, zaidi ya hekta milioni 4 sasa hivi zinalimwa kwa kutumia zana bora. Iliyobaki ndio kidogo linalotumia jembe la mkono, lakini mkakati ni kuendelea kutumia zana hizi ili basi ili eneo lizidi kupungua kutoka asilimia 62 za sasa hivi na zidi kupungua hata asilimia 55 katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo.
mwamko wa wananchi wenyewe, ni wakulima wenyewe katika kupokea matumizi ya zana bora za kilimo, na mmewaweka katika hali gani ili na wenyewe wasaidie, kwa sababu mwamko wao ndio utasaidia adhima yenu kufikia haraka zaidi.
Nashukuru sana kwa mwitikio mkubwa wa wakulima walioonyesha, hasa baada ya kusambaza yale matrekta yaliyoingizwa nchini na Suma JKT, ambapo tulipofanya utafiti wa mahitaji mapya tuligundua kwamba kuna zaidi ya wakulima 4,000 waliotaka kununua matrekta mapya waweze kwenda kuyatumia katika kilimo. Tumeona kwa wastani nchini hapa tulikuwa tunauza matrekta kati ya 300 hadi matrekta 600. Lakini sasa hivi baada ya kuongeza juhudi hizi uuzaji wa matrekta umeongezeka hadi kufikia zaidi ya matrekta 1500 kwa mwaka.
Asante sana na hongereni.
Tunakushukuruni sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa mtakuwa chachu kubwa sana kupeleka taarifa hizi kwa wakulima ili wakulima waweze kupenda zaidi kutumia zana bora, na pale wanapofanikiwa wawe tayari kuelezea mafanikio ili na wengine waige. Asanteni sana.